Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Tutarudi sana. Bro, karibu sana.
Asante.
Uko vizuri eh?
Niko poa.
Kweli kabisa.
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos Viwembe. Amos Viwembe.
Bwana msikilizaji, mtazamaji, tupo na Amos Viwembe aka Amos Viwembe. Ukiacha mbali Viwembe unaitwa Amos nani?
Naitwa Amos Bitulo Morris.
Amos Bitulo Morris.
Morris.
Ni mtu wa Mbeya?
No, ni mtu wa Mwanza.
Mwanza eh?
Yes.
Ah. Dar es Salaam umekuja lini hapa?
Ni muda mrefu niko Dar es Salaam, lakini nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nimeenda nyumbani, kwa hiyo na wiki nimekuja.
Ulienda home?
Yes, nienda home mara moja.
Ulienda home mara moja Mwanza.
Ndio.
Kwenda kuongeza ujuzi wa sanaa.
Hapana, ni kitu ambacho nimezaliwa nacho tangia nikiwa mtoto mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo wewe tangu ukiwa mtoto mwanangu unakula viwembe, unakula chupa.
Nakumbuka nilikuwa na umri kama miaka 10 hivi. Bibi yangu aliniambia kwamba wewe ni mtu tofauti kabisa.
Bibi yako.
Yes, na watu na binadamu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia una uwezo wa kutafuna kitu cha ncha kali na kiwezi kukuzuru. Na nikamwambia, nikamuuliza huenda kuna kitu umenipa, huenda nimekula, huenda dawa. Akaniambia hapana, wewe ndo jinsi ulivyozaliwa ndo hivyo. Kwa hiyo kitu chenye ncha kali unaweza ukatafuna ukala.
Kwa hiyo sindano.
Kwa hiyo nilijaribu, japo roho ilikuwa inaniuma, nilijaribu kutafuna wembe ili nijue kabisa anachokisema kinamaanisha. Kweli nilitafuna, asikupata madhara yoyote. Kwa hiyo nikawa naendelea kutafuna hivyo hivyo.
Kwa hiyo ukawa unachukua mazoezi, unafanya, unapiga tizi la kula viwembe, ukijisikia unagonga kiwembe, unagonga chupa hivi, mambo fresh.
Nikawa nafanya hivyo kwa sababu nilimuona jamaa mmoja wa Kenya anafanya kama sanaa. Sasa sijajua kuwa anafanya mazingaombwe, asijajua.
Wewe ufanye mazingaombwe.
Yes, mimi sifanyi mazingaombwe.
Ulivyokula wewe mara kwanza kujisikia madhara yote, tumbo kuuma hivi, labda damu kutoka zile.
Ndio maana nilikwambia mara ya kwanza nilikuwa na hofu. Japo nilikula nikaenda haja iko safi kama
Yaani ukaenda chooni, ukaenda kushusha mambo hamna damu, hamna nini.
haja yako safi kabisa.
Da.
Kwa hiyo nikajua ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo mazoezi. Yule jamaa wa Kenya yule anafanya kama sanaa. Lakini nikajiuliza Tanzania yetu hii ukifanya kitu kama hiki ghafla tu hauwezi kutoboa, watajua kwamba we ni mchawi, mazingaombwe, hawezi kukuamini.
Yaani hapo mimi mwenyewe yani siamini bro. Naamini yani bibi yako wewe ni mwanga, ni mchawi.
Hapana, hapana, mimi
Wewe huja kusafiri usiku na ungo ni mitikasi ya kichawi chawi wewe hamna.
nimekulia katika na kidini sana, Roman Catholic.
Mama baba wako wapi? Maana naona kama umeishi na bibi hivi.
Ya mama na baba walishatengana, walishatengana muda mrefu.
Lakini wapo duniani.
Wapo duniani.
Kwa hiyo bibi ndo akaamua kuishi na wewe.
Nilikuwa naishi na bibi na mama yangu mzazi.
Ah.
Yes, kwa hiyo baba alikuwa anaishi sehemu nyingine.
Nyie hamjawahi kufuatwa hivi na wanakijiji hivi kwa tuhuma za uchawi hivi labda?
Tangia nikuwe bibi yangu, mama yangu, kwa wote na kuona baba, sijasikiaga stori za uchawi.
Zaidi ya kula chupa nini, mazingira mengine ya kitofauti hivi haujawahi kuwa nayo hivi umekusikia?
Hapana, sijawahi kuwa nayo. Natafuna tu chupa, sijawahi kuwa nayo.
Kwa hiyo sasa ndio imekuwa mwendelezo wa hiyo, ni kazi yako.
Ndio nataka iwe kazi, kwa sababu Tanzania wengi ni wazingaumbwe ambao wanatafuna, wanajichoma, wanafanya nini. Lakini mimi ni kipaji changu mimi mwenyewe.
Kwa hiyo bro, hiko ni kipaji.
Yes, ni sanaa yangu mimi mwenyewe, inaitwa kama kitu talent, nini inaitwa ile talent, kizungu talent, sijui talent, yes.
Inaitwaje? Tairi. Talent. Ah, bro, kumbe kipaji ulikuwa unataka kujua kizungu kinaitwaje, inaitwa talent. Ndio uko unaitafuta talent, talent. Wewe umesoma elimu yako ikoje kwanza?
Mimi nimeishia tu darasa la 7, sikubahatika kuendelea.
Kwa nini hukubahatika kuendelea?
Kutokana kwamba nilikuwa naishi na mama na bibi, kwa hiyo kipindi hicho kwenda sekondari kulikuwa kunahitajika ada, kwa hiyo nyumbani kidogo ilikuwa ni changamoto kuendelea na elimu.
Paka changamoto kidogo eh? Aha. Kwa hiyo Mara kwanza ulikuwa ni mdogo sana ama ulikuwa ushaanza shule ya msingi darasa la kwanza pia wakati tunakula chupa hizo nini?
Nilikuwa darasa la 3.
Kwa hiyo shule ulikuwa unafanya hivyo? Wenzako walikuwa wanajua?
Nilikuwa nafanya tu, wenzangu walikuwa hawajui. Nilikuwa nafanya tu kama mimi. Sikubahatika kumwambia mtu yoyote.
Kwa hiyo hata zile za graduation hujapiga chupa nini? Hujakula viwembe. Yaani tangu malize shule watu hawajui kama
Hawajui shuleni. Mazingaombwe alikuwa anakuja anatoa kiingilio na angalia wanavyofanya, lakini mimi na mimi nilikuwa na kitu changu mimi mwenyewe nilikuwa nafanya mimi mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo da hapa sasa ndo unafanya shughuli gani zaidi kwanza?
Da hapa sina shughuli.
Kwa hiyo sasa hivi ndo umefikiria ukaona bora uingie kwenye hiyo kazi hiyo ya kula vyupa na viwembe.
Yes.
Kwa hiyo bro ni msanii.
Naweza kusema hivyo.
Msanii wa kula chupa na viwembe. Hiyo ni sanaa mpya kabisa. Itakuwa BASATA sijui anafahamu hii hapo vipi. Mtaani Dar es Salaam umeshaanza kufanya?
Dar es Salaam mtaani sijafanya kwa sababu nikifanya mtaani watajua nafanya mazingaombwe.
Mazingaombwe.
Yes.
Yaani wewe unataka kufanya hiyo kitu lakini hutaki kuonekana kama ni mazingaombwe. Kwa sababu sio mazingaombwe.
Yes. Sio mazingaombwe.
Na ule uhakika sio mazingaombwe.
Sio mazingaombwe.
Sasa wewe unakulaje chupa yani alafu tumbo unajua ndani ya tumbo utumbo ni mlaini. Yaani ngozi ya tumbo ni laini.
Ndio.
Wewe unakulaje alafu udhuriki?
Itakuwa huenda mashine yangu iko tofauti kabisa na mashine inayosaga chakula.
Mashine gani? Wewe kwa wewe una vyuma wewe. Wewe una mashine ya kusagia mahindi tumboni kwako.
Kwa sababu nikitafuna
Bro, wewe tuongee vitu vilivyokuwa na serious kama bado anavyosema.
Ndio.
Tuache utani. Wewe huwezi kuniambia unakula chupa unakula alafu usumie kama si mazingaombwe kama sio kiini macho. Ndio maana wewe umekuja na viwembe nikasema wewe tukukomeshe tuje na chupa yetu. Lakini advertise kwanza umeonja pale ukatafuna. Yaani alitupa advertise kwanza. Tukasema ha hatari. Hebu kwanza kula kwanza hapo mtu aone kwanza hata kishikaji. Unaanza nini, chupa ama kiwembe?
Vyote. Ngoja nianze kiwembe.
Na kiwembe. Alafu tuna maji pia tumekuwekea hapo.
Haya hapo.
I say. Hii hatari fire. Hebu sogea kidogo kwenye mic hapo msikilizaji at least apate uondo kusikia. Hicho ni kiwembe kinacholiwa. Na kiwembe alikuwa nacho hatari. Siangalii. Afu ni hata utoki damu yani. Una meza hii. So kama una damu fulani hivi. Kuna damu zinatoka hivi eh?
Imenikata tu kidogo kwa sababu
Imekukata kidogo eh. Lakini hauleti madhara eh.
Haina madhara.
Kweli? Bro, sijui ukaniletea balaa hapa studio mimi nikapatwa hapa. Jamaa anakunywa na maji pale. Alafu na meza ama inakaa pembeni unavificha.
Na meza.
Usimalize maji maana inabidi gonge na chupa hata kidogo hapo. Hiyo ni chupa ambayo hiyo chupa tulikuwa nayo sisi, hivi viwembe alikuwa navyo lakini chupa tulivunja sisi. Ndalu mwenyewe kaogopa hapa.
Mimi sijawahi yote.
Ndalu sogea kidogo hapa, ongea kidogo hivi mwamba.
Bwana.
Bwana huyo anaitwa Ndalu Boko huko TBC FM vile vile. Umeona hiyo mambo mwanangu hiyo?
Huyu mtoto nani huyu? Mtoto nani huyu?
Kwa binadamu huyo mwanangu. Hiyo hatari.
Mtoto mzee nani?
Ulishakutana naye?
Halo, ndo kwa mara ya kwanza namuona.
Hapo jamaa anakuambia sio mazingaombwe.
Ni kweli. Hata mimi naona.
Afu mwanangu unatafuna kabisa hiyo.
Hai bwana, basi bwana.
Bro, inatosha.
Basi basi basi.
Inatosha kwanza, piga maji kwanza. Alafu tuone inakuwaje. Gangana.
Nigga, don't be mad, man.
0783260270 au 0715370855. Wanasema dunia ina mambo, na haya ni moja kati ya mambo ambayo nayashuhudia mimi nikiwa duniani. Sijawahi kuona mtu akila chupa, akila kiwembe, jamaa ametafuna na amekunywa na maji.
Hapati madhara yoyote anasema. Sema ile kiwembe kilimkata kidogo kwenye mdomo lakini vimeingia ndani kabisa tumboni. Hebu tumbo lako likoje? Hebu tuonyeshe tumbo lako wewe. Hebu vua hapo, simama hapo tuone. Bana jamani, tumbo la kawaida kabisa. Bana, this is too much man. Hiyo ndo Bongo Land, mambo mengi sana yanafanyika. Jamaa ndo sanaa yake, anakula chupa, anakula nini. Na si mazingira ya uchawi kama anavyosema. Sijui uchawi inakuwaje, lakini tunavyoona kitu cha tofauti na cha ajabu, sisi tunajua ni uchawi. Mtu kupana ungo, kufanya nini kitu kama hichi. Na mimi ni mazingaombwe ni uchawi, lakini jamaa anasema yeye sio mazingaombwe. Kwa hiyo una malengo gani sasa hivi? Na lengo la kututafuta lilikuwa ni nini? Kuja kuonyesha hiki unachokifanya.
Yaani malengo ya kuwatafuta. Nataka nipate mtu wa kupush, yani kunipa support.
Wa kusimamia sanaa yako.
Yes.
Na hiyo sanaa yako itakuwa kasa ni kula vyupa na viwembe kuonyesha watu tu.
Ndio.
Hauna kitu kingine cha ziada.
Labda kuchekesha.
Kuchekesha. Wewe ni mchekeshaji wewe.
Yeah. Labda kuchekesha afu baadaye ndo natafuna chupa.
Na chupa wewe.
Yeah.
Au ushai kwenda hospitali ama siku ya kawaida ukiumwa kawaida ile labda tumbo ama malaria, ushai kwenda hospitali daktari akagundua kuna tatizo kwa tumbo lako?
Yeah, naenda lakini agundui tumbo langu niko fresh tu, hamna tatizo.
Vyakula vingine vipi unakula?
Yeah, nakula.
Kwa hiyo saa nyingine unajisikia hamu, mimi nataka nile chupa eh?
Yeah, natafuna tu.
Yaani hamu kabisa ile.
Yeah, natafuna.
Leo nina hamu ya kiwembe.
Natafuna na meza na nashushia na maji au nanywa na soda.
Na chupa za aina yoyote za soda, za bia, plastiki vipi?
Yeah, natafuna zote. Hamna, sijawahi.
Wewe unakula vitu ambavyo kama bibi alivyosema. Bibi yako yupo?
Aisha kufa.
Bibi naye alikuwa anakula vyupa.
Hapana.
Lakini bibi aligundua kwamba wewe sio binadamu wa kawaida.
Ndio.
Wewe una mpenzi?
Na sina.
Hapo labda zamani hivi labda ulishakuwa na mpenzi, sasa ukimpiga kisi mdomoni na kwa siweza kuondoka na meno mwanangu wewe. Ukizingua unaweza kuondoka na meno wewe, ukala hata meno wewe.
Atanizoea tu nikimpata. Kwa sababu nitamwambia ni sanaa yangu.
Sasa laza mdomoni itakuwaje? Ulimi wenyewe utakuwa unakata. Msikilizaji nisaidie basi kuuliza maswali kwa sababu leo sikuwa la kujipanga hivyo, sikuelewa. Jamaa ananiambia bro, mimi natafuna vyupa nini, uje tuongee vitu kama. Nikasema hii ni kitu gani? Kwanza nione kwanza mwenyewe, na kweli nimeshuhudia aligonga nje hapo na sasa hivi amekula kama hivyo tuliona na wasiwasi kidogo, lakini jamaa mpaka sasa hivi yuko fresh na anasema yeye amesha kufanya hivyo vitu mara kwa mara. Kwa hiyo kama una swali uliza na utaenda kuiona vile vile kupitia TBC1 au vipi bwana? Nianze kusoma message mbili tatu hivi. Jamaa anaitwa Amos. Salam Shaba Monera yo ayo mazingaombwe. Hawezi mtu kula chupa. Haiwezekani jamaa, anasema hayo ni mazingaombwe bro.
Sio mazingaombwe.
Sema ukweli wako kwa sababu mazingaombwe si yanaeleweka tu bro. Kwa sababu mazingaombwe mwenyewe ni sanaa unajua.
Sio mazinga.
King Rider alitengeneza hela. Hayo ni mazingaombwe tu, anakataa lakini naye yule kabisa unaona ni mazingaombwe.
Haya sio mazingaombwe.
Asema nipe tano kali Ganga namuulize huyo jamaa anapata ladha gani anapokula chupa na viwembe by Sele Manoti from Pugu Kinyamwezi. Unapata ladha gani yani?
Napata ladha tu kama yeye anavyotafuna mua nini, yani napata ladha tu ya tafuna
Ni ladha tamu ama ni chungu ama ladha tu ya kawaida?
ya kawaida tu. Yeah.
Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukagonga hivi na sukari ama na chumvi hivi, na kiwembe hiki kama kina chumvi hivi. Chupa mbona hizi chupa za siku hizi sio nzuri? Kwa hiyo una mind sometimes.
Napata tu ladha ya kawaida kama unavyokunywa maji, juisi ya.
Amos Viwembe. Tupo na Amos Viwembe ambaye yeye mwenyewe sanaa ya uchekeshaji anapenda, lakini pamoja na hivyo ni hivyo na anakula chupa.
Ndio.
Nani ambaye anakuinspire ama anakushawishi sana ufanye sanaa ya vichekesho? Msanii gani wa vichekesho unampenda sana?
Na msanii wa vichekesho nawapenda tu wote, lakini huwa napenda tu na mimi nichekeshe.
Unapenda uchekeshe?
Napenda tu nichekeshe.
Vichekesho vyako ni vina gani? Vya kupiga story hivi ama ukiona mtu ni vya action?
Action.
Action za namna gani? Kujikunja kunja ama ni zile za kuongea zile kuvaa vaa vimbwembwe nini?
Za kuongea tu.
Maana nilijua labda kama kuongea nini hapa tu.
Utuchekeshe kidogo tuongee. Asema huyo jamaa si mazingaombwe, maana kula kiwembe tunajua ni mazingaombwe. Anaitwa Jalapa wa Nyamoto Mkuranga. Watu bado wamekomaa bana. Bro ni mazingaombwe. Hiyo ni hatari sana. Jamaa ameandika hapo. Lazima huyo jamaa ni noma sana. Da. So kama hiyo, ila mambo apate chance ili apate mtonyo by DJ. Okay. Maisha yako kwa sasa hivi yakoje?
Kwa sasa hivi maisha yangu yani ni magumu. Yeah, kwa sababu nina muda sana nimetoka Dar es Salaam kama miaka 2. Kwa hiyo nimerudi.
Ulivyoenda tena Mwanza. Ulivyoenda nyumbani.
Nimerudi. Na ambapo nilikuwa nategemea kufikia na penyewe ni shida, kwa hiyo ni magumu yani kiujumla. Yeah.
Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Kwa sasa hivi naishi Kijitonyama, nimejiwekesha tu kwa mtu mara moja.
Kijitonyama.
Yeah.
Bro, una swali gani wewe? Sogea tu pale, sogea pale Kelvin, muulize pale pale jamaa.
Unapokuwa kwenye mazingira ya kawaida ni kwamba hamu inapokuja.
Huyo jamaa anaitwa Kelvin, mmoja kati ya wadau wa Nipe Tano, wanasaidia sana Nipe Tano kwenda hewani. Kwa hiyo ukiona mtu anavamia hivi, wapo nyuma ya kamera. Chris naye mpiga picha vipi? Unataka uulize swali? Unamuogopa jamaa, anaweza kukung'ata huyo.
Of course jamaa ni mtu wa ajabu sana. Ukimwona anakula hivi kidogo hisia zinakuwa. Hata mimi nimesisimka. Unajua zile.
Mimi mwenyewe niliogopa kuangalia sasa. Jamaa huyu vipi huyu?
Swali langu ni kwamba unapokuwa kwenye mazingira ya kawaida kama nyumbani hivi, hamu inapokuja, unapokuwa unakula hizi chupa, unajifungia ndani au pale hamu inapokuta, kama upo nje hamu inakuta, unachukua chupa unaingia nao ndani au unakula hapo hapo? Na ukila hapo hapo, wale wananchi ambao wanakuzunguka wanakufikiria vipi na wanaishi vipi na wewe?
Nikipata hamu ya kula chupa au kiwembe, kama na fedha nanunua kiwembe, nanunua na soda, najifungia ndani, natafuna na meza, kwa sababu kujali siwezi kutafuna mbele ya watu pale na watoto wanaweza kuiga.
Kwa hiyo umesema kwamba ni yako kwamba kipaji chako kiweze kusogea mbele. Na kwa nini sasa unajificha? Kwa sababu kipaji inabidi kionekane, watu waone, wakutangaze.
Huyu alisema watoto wasige, ni hatari eh?
Yes, kwa sababu mtaani si unajua watoto, ukitoka nje ukitafuna watoto wakiona anaweza kuiga, kwa sababu
Sasa na anaweza kaiga. Sasa hivi Nesu ndio unaenda kuwa hivyo, ndio itakuwa sana yako kula chupa hiyo. Watu si wataona, watu wataka kujaribu. Unamshauri mtu afanye hivyo ale chupa?
hapana.
Kwa hiyo Tanzania uko peke yako mla chupa na mla viwembe. Au kuna mwingine ambaye unamjua?
Naweza kusema kwa amna, nafuata.
Vipi vyupa ndo vinaingia nini? Okay.
Naweza kusema kwamba niko peke yangu kwa sababu wengi wanatumia mazingaombwe. Yeah, wengi wanatumia dawa mazingaombwe, lakini mimi situmii mazingaombwe wala dawa. Yeah. Kwa hiyo naweza kusema kwamba niko peke yangu. Ndio maana nahitaji nianze kujitangaza, watu wajue kwamba Tanzania na penyewe wana mtu kama yule jamaa wa Kenya atumii mazingaombwe.
Huyo jamaa Kenya naye atumii mazingaombwe?
Atumii mazingaombwe, anatafuna misumari,
Niliaga kuna club clip fulani hivi lakini watu wakamini ni mambo mazingaombwe.
tafuna nini. Kwa hiyo ni sanaa yake, atumii mazingaombwe, anafanya na ameshajulikana, kwa sababu sisi Tanzania sisi ukitafuna hata hii hapo, ukitafuna yote lazima mtu atakuhisia vibaya, atajua lazima umetumia uchawi, lakini hapana. Kwa hiyo nilikuwa na mimi naomba tu Watanzania wajue kwamba kuna watu
Watu sasa waamini, wanaona kama bana hayo mazingaombwe hayo. Nani anaweza kula chupa bana bro, wewe utumbo wako ukoje ama hiyo mashine yako ikoje?
sisi wabongo ndio hivyo, lakini watu wa nje
Hiyo sio wabongo, hiyo kitaalamu kabisa. Mtu ukila tu, yaani unafanyia operation mchanga tu, unafanyia operation mchanga tu. Sasa wewe chupa nzima unajua. Ndio maana hata mimi naogopa kuendelea tena hapo, sababu unaweza ukagonga hiyo ukakata lingi hapo. Ikawa shida hapo sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukala chupa nzima.
siwezi. Ya, anaweza kula chupa nzima.
Chupa nzima ya soda.
Ya.
Na ukashiba kabisa. Kwa hiyo saa nyingine unajisikia njaa ile kwamba nakula chupa ama chupa kwa sababu ya sanaa tu. Chupa unafanya kama chakula kabisa ama ni sanaa tu?
Chupa nafanya kama sanaa, sio chakula kabisa. Nafanya kama sanaa tu.
Sasa Yesu utakuwa unakula chakula kingi sana hii. Kwa sababu mashine yako itakuwa inafanya sana kazi.
Amna, nakula kiasi tu.
DJ Water D ameandika message hapa. Msikilizaji wa TBC FM hapa tumebahatika kupata namba ya mdogo wake. Tumepiga hapa. Ni kweli hizo namba ziko busy sababu watu wanakuwa wanapiga. Halo? Halo?
Mambo?
Poa, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Irene Kibo.
Unaitwa Irene?
Irene.
Lini?
Irene.
Irene.
Irene, unamjua Amosi?
Amos namjua.
Eti bana Amos yupo hapa, tupo naye hapa kwenye kipindi radio, anasema yeye anakula chupa. Unakubali? Ushawahi kumuona akila chupa, ni kweli?
Mimi maisha kumuona kama mara mbili Tabata kule.
Tabata?
Bana. Na wewe
Maeneo ya Tabata?
Eh.
Mara mbili.
Mara mbili nilimuona eh.
Yaani alionyesha watu zile ni au alikwambia tu siri siri?
Na mwenyewe niko siamini, umeona?
Eh.
Kaambia kweli kanue kiwembe, nikamwambia muongo Amos ya hapana, akaambia ngoja.
Eh.
Na kiwembe na soda nikampa akatafuna. Akasema sasa mbona zamani uko ufanye kitu kama hiki hapa, mbona sasa hivi umeanza? Akaambia toka zamani niko hivi, unaona?
Eh.
Ile uko sasa kitaka kuonyesha. Akaambia haya bana hongera.
Hello.
Kwa hiyo umempongera ama pole hiyo? Irene, umwonee huruma kaka yako anakula vyupa lini hata.
Ni redioni.
Mimi naambia sasa unapotafuna inaenda wapi tena? Akaniambia basi inayeyuka. Sasa wembe kama wembe, mimi nikabaki nashangaa, wembe kama wembe utafuna afu uyeyuke tumboni. Akaniambia basi ni kipaji basi unazaliwa nacho basi.
Na unaamini kwamba ni kipaji, sio mazingaombwe kaka yako hivi anatuletea michezo hii.
Sasa mwenyewe niliambia mazingaombwe kwa dawa umetafuna, akaniambia hamna, au utafuna uone. Nikamwambia mimi nitafuna kiwembe, mimi siwezi bana. Basi
Bana tupo naye hapa ndo ametuonyesha hizo advertise zake hapa, amekula chupa, amekula kiwembe, tukaogopa, tukasema tupate kwanza mtu wa karibu tuhakikishe kweli, maana tunaogopa sisi wenyewe yani. Kwa hiyo kumbe mwenyewe pia unaamini hivi na alishakuonyesha eh?
nenda imeonyesha bana kibabu.
Na wewe ni mdogo wako, ni kakako kabisa ile, ya ndugu ile.
Ndugu wa mdogo.
Ah. Basi poa Irene, haina noma.
Haya, asante kaka.
Poa poa. Mdogo wake huyo. Amethibitisha hilo. Tumcheki baba eh?
Mtaani si ma King Kong,
Ngoja tuone pia. Da.
sing songs. Ukitucheki tuko simple, what are my people?
Kipaji chake kuanzia mtoto mdogo.
Kuanzia mtoto mdogo. Wewe ulishawahi kumuona kabisa hizo kwa hiyo mara kwa mara?
Mimi nilishamwonyesha, nimemaa alikuwa anachezea hayo, anakula, unafikiri kamduru hamna, amekuwa ni naye mpaka alikuwa tu anakula, saa zingine ananunua anakula.
Hamkuogopa hivi mwanzo hivi labda masuala ya madhara hivi, haikuwahi kutokea madhara alipokuwa mdogo?
Hivi kwa kweli kumpeleka hospitali hivi wana kuna madhara, wakasema hospitali hakuna, wakamchunguza wakaona hamna. Yaani ni kama Mungu amemjalia tu kama vitu kama hivyo.
Hauamini kwenye mambo ya ushirikina hivi labda na mazingaombwe?
Yaani hamadawa, yaani sisi ni walokole. Yaani hamna hata kidogo. Yaani sisi ni watu wa Mungu. Yaani hatujui. Na maana yeye yaani ni kipaji chake tu Mungu kamjalia kampa hivyo tangia utoto.
Kwa hiyo
Hamna cha dawa yoyote ile.
Kwa hiyo unamsupport mwanao kwenye kipaji chake. Unataka mwanao afike wapi? Anaendeleze hii mambo ya kula vyuma, ya kula viwembe.
Nyinyi ndio watu wa kumsupport, unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukafanya hivyo. Sababu alipofika kwenye studio himo, lazima nyinyi ndio mtafanyaje? Mtamwambia hivi kipaji kinafaa au ni vipi? Sababu mimi sina uhakika.
Wewe sasa hivi kipaji cha mwanao unakizungumziaje? Mtu kula viwembe kweli? Haya, umesikia ngoma mpya Ali Kiba eh? Na bahati nzuri kuja na mgeni hapa, mgeni mwenyewe anamkubali sana Ali Kiba. Kwa hiyo siku Ali Kiba akitaka zawadi unaweza ukamkatia katia vyupa nini ukampa. Ende akale hivi labda hivi.
Akitaka zawadi kutoka kwangu? Namnunulia pakiti ya viwembe. Kwa na hamu sana ya kuona. Kwa sababu na hamu sana, naomba siku moja nionane na Ali Kiba.
Umuone.
Yes, nikionana naye kuna kitu nitamwambia, afu nitatafuna chupa nzima.
Kwa sababu ya Ali Kiba tu.
Kwa sababu ya Ali Kiba, kwa sababu Ni msanii ambaye namkubali sana tangia nikiwa mdogo mpaka leo.
Yaani chupa nzima unagonga mwanangu.
Yeah. Umri wa Ali Kiba na wangu tunaendana 86 na mimi nimezaliwa 86.
Unafikiri? Kwa hiyo ni mshikaji wako.
Mshikaji anasema simfahamu, simjui live, sijaona naye.
Yaani unaona unafurahi.
Kwa hiyo natamani siku moja nionane kama ananisikiliza kupitia TBC FM.
Na mimi shabiki wake nambari 1. Na nina hamu siku moja nionane na Ali Kiba.
Mla vyupa.
Afu ninatafuna chupa mbele yake.
Chupa nzima.
Hata siku moja akija hapa kufanya interview usisahau kumwambia.
Tutamwambia, tutamsikilizisha hiki ambacho bana kuna mla vyupa bana na viwembe na kukubali, na amesema bana akikuona atakwambia kitu, lakini vipi atakuonyesha mambo yake.
Yeah. Na surprise, nitamfanyia surprise moja.
Gonga chupa nzima.
Yeah.
Chupa zipi zinakuwa tamu sana ama nzuri sana kati za bia ama za soda?
Chupa zote mimi natafuna, lakini za bia kidogo chupa zake sio ngumu sana.
Ladha zinakuwa sawa?
Ya, za bia ni laini, lakini za soda
Kwa hiyo tungekupa bia hapa ingekuwa mchekea, ungegonga kama unakunywa maji.
ya, lakini hizi hapa ziko ni ngumu kidogo ya.
Ngumu.
Lakini natafuna tu zote.
Okay.
Ndio.
Dunia na mambo binafsi, sipingani na hilo. Mungu ana uwezo kwa kidogo tu hilo, na kama ana uliza tu hapa hapo. Uliza tu hapo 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 hapo. Uliza tu hapo.
Hapo basi swali langu ni kwamba umesikia hapo umesema kwamba mwanamke mara kwanza akaja kukuoa, pili pia akaja akakuacha.
Na mtaani si King Kong, watoto wana sing songs, ukitucheki tuko simple, bora my people.
Kipindi unaishi nao walikuwa wanajua kwamba unakula vyupa.
Mwanamke wangu wa kwanza ambaye nilizaa naye ajui kwa mimi natafuna chupa. Lakini mwanamke ambaye niliishi naye muda mrefu ni sasa hivi ana mume. Huyu anatambua kuwa nilikuwa natafuna chupa kwa sababu kuna siku moja aliniuzi. Nakumbuka siku hiyo alienda kuita mpaka mwenyekiti.
Jamaa vipi?
Aliniuzi siku hiyo, alipigiwa simu sijui na bwana wake. Si unajua wanawake kwenye mapenzi lazima kuna kuwa na changamoto.
Vichenchede hivi.
Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia mimi leo maisha yangu yanaishia hapa.
Kwa hiyo ulimdanganya.
Nikamdanganya. Nikaenda kununua wembe. Akaniona kabisa, nikanunua na soda. Nikatafuna wembe mbili, nikasukumiza na soda, na soda nikaipasua nikatafuna. Haki ya Mungu nakumbuka alilia sana, alienda kuita serikali za mtaa, watu walijia. Yaani kuamini kwamba hivi kweli ninachokifanya sifi. Yaani mpaka tulienda polisi.
Kwa hiyo watu walipokuja pale ukajifanya leo unataka kufa pale, hapa ndo ukazuga pale ukaambia bana hivi ilikuwa unadanganya.
Nimetafuna sasa, nimetulia, watu wanasema tumpeleke hospitali bwana, huyu amekufa. Maneno mengi. Mimi nikamwambia mwenyekiti kwamba mimi niko vizuri. Akasema hapana, twende kwa mwenye, yani huyu ana hofu.
Hiyo ilikuwa Dar es Salaam hiyo?
Hapa hapa Dar es Salaam, kipindi cha nyuma kabisa naishi naye kabla haya hajatokea. Kwa hiyo yani mwenyekiti yeye demu wangu anasema twende chukua nani polisi, mimi kama sivyo mimi naondoka, siwezi kuishi na mtu kama atanifia humu ndani. Kwa hiyo tulienda tu kwa na polisi, nikamwambia ukweli, nikaandika maelezo yangu kwa hata kama nikifa msije kumtuhumu huyu mwanamke kwamba ndo kaniua. Mimi haya hayanizuru. Na kwa akapiga muhuri hapo, akabaki na karatasi mwenyekiti.
Lete kalamu, lete kalamu hapa jamaa, andike kabisa hapa.
Akabaki na mwenyekiti.
Jamaa kwamba hata akifa, lete kalamu, lete kalamu. Kalamu iko wapi?
Umesikia? Mwenyekiti akabaki na barua na nyingine akachukua demu wangu.
Kwenye begi langu kuna kalamu kule.
Basi bana, akaamini hivyo mpaka leo. Mazingaombwe enda nini? Wengine wakawa wanasema watu wa Mwanza ndo zao hizo. Basi.
Endelea, endelea, endelea.
Basi ikawa imepita hivyo. Ya, lakini ilileta changamoto sana. Kuwaelimisha watu, yani changamoto mno.
Okay.
Ndio.
Da. Bana basi bana poa bana, haina noma la ni sisi. Tunashukuru sana bro. Tunashukuru sana.
Ndio.
Poa poa. Nipe tano bro.
La mwisho.
La mwisho. Ongea.
La mwisho, wanaosikiliza TBC FM, kama kuna mtu akijitokeza au anataka kuniuliza swali lolote, asipige ile namba mwisho 99 ya mama yangu, ya mama yangu.
Usipige ya mama. Tena msipige namba mama jamani, sio vizuri sana.
Ya namba yangu mimi mwenyewe ya kunipata Amos Viwembe, unaweza kunipigia 0693 33 03 19, Voda 0744 43 97 42.
Okay.
Amos Viwembe.
Amos Viwembe, mtu mbaya, mla vyupa.
Asante sana.
Nipe tano bro.
Gangana Info Channel. Subscribe now.